Haya, yes, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena, anayeongea hapa si mwingine ni yule yule daktari dalali wenu, Dalali Hakwea Hakwea, nakuletea nyumba hii hapa ya kumiliki vyumba vitatu vya kulala, ina sitting room, ina dining room, ina jiko la ndani, ina choo cha public, chumba kimoja ni master, ina nafasi ya kulaza gari mbili. Nyumba hii inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ni ya Chamazi. Hii nyumba bana, kutoka Chamazi Magengeni au kutoka Chamazi shule ya msingi kuja kwenye hii nyumba ni mwendo wa mita 300 tu, mita 300 kutoka kwenye lami kuja kwenye hii nyumba. Hii nyumba bana naileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 55 pesa za Kitanzania, shilingi milioni 55 pesa za Tanzania, na kuletea nyumba hii hapa. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 kwa nyumba za Chamazi. Service charge ni shilingi 30,000 kwa nyumba za Chamazi. Nyumba ni nzuri sana mdau wangu, nyumba ni ya kisasa kabisa, nyumba iko katika mtaa mzuri, mazingira ni mazuri. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani ukapate kuiona nyumba hii hapa bana. Kiwanja chake ni square mita 380. Nyumba hii kiwanja chake ni square mita 380 na kuletea nyumba hii hapa. Nyumba moja ni nzuri kabisa yenye sifa zote. Nyumba imekamilika na tiles. Nyumba umeme tayari umeshalipiwa muda wote, kuanzia sasa hivi umeme unaweza ukaingia. Haya ni mazingira yake ya nje kama unavyoona, mazingira kwa majirani, gari zinafika mpaka hapa. Nyumba iko mtaani kabisa mdau wangu. Mazingira yetu ya nje ni kama haya unayoona. Huu ni mtaa kama unavyoona, tutaingia getini hapo, kisha baadaye tutaingia ndani. Haya ni mazingira ya mtaa, mtaani kabisa kama unavyoona mdau wangu. Nyumba ni nzuri sana, kutoka kwenye lami ni mita 300 tu. Unakutana na nyumba hii hapa. Nyumba bana inaletwa kwa thamani ya shilingi milioni 55. Mazungumzo mezani kati ya mwenye nyumba na mwenye mali. Njoo ukague nyumba, njoo seti, ukiwa umekubaliana na nyumba, nyumba umeielewa, basi utakaa chini na mwenye mali mtafanya mazungumzo. Kumbuka kati ya mazungumzo mnafanya hayo mnunuzi na mwenye mali, wewe mnunuzi utalinda maslahi yako ya dalali, utalinda maslahi ya dalali wako. Hakikisha kwamba katika kupatana unapatana vizuri, mradi usipate maumivu kwa ajili ya dalali wako. Daktari dalali Hakwea Hakwea, dalali daktari Hakwea Hakwea anachukua 5% ya bei mtakayokuwa mmekubaliana na mwenye mali. Yes, kazi yapo, mjengo mkali kabisa, mambo ni mazuri. Tumeshamaliza nje, twenzetu ndani moja kwa moja ukapate kuona mazingira yetu ya nje ni kama unavyoona hapa. Twenzetu ndani moja kwa moja ukapate kuona. Hapa nimeshaingia getini kama unavyoona. Kijumba ni kikali kabisa, kijumba amazing fulani yani. Yani nyumba ni kali, nyumba ni nzuri mno. Napongelea nyumba ni nzuri mno, ina parking ya gari mbili bana. Nyumba ni hapa, unavyo parking yake hapa ya kupaki gari mbili. Mazingira ni haya, tutazunguka nyumba nzima utapata kuiona, kisha baadaye tutaingia ndani kabisa. Bajeti ya hii nyumba ni milioni 55 pesa za Tanzania. Njoo kae chini na mwenye mali mfanye mazungumzo, patana vizuri kulinda maslahi ya dalali wako Hakwea Hakwea. Kumbuka bei mtakao kubaliana, we mwenye mali unatoa 5% kwa ajili ya daktari dalali Hakwea Hakwea. Pesa mtakayokubaliana na mwenye mali na mwenye nyumba utatoa wewe 5% kwa ajili ya dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii hapa bana, kiwanja chake ni squatter. Kiwanja chake ni squatter, isipokuwa upimaji shirikishi tayari umeshaanza kwa ajili ya kupata hati miliki. Mambo haya hapa, nyumba imeshakula vioo kabisa, nyumba imependeza kabisa, nyumba ni nzuri mno tajiri yangu. Unaona mazingira hayo? Service charge ni shilingi 30,000 kwa nyumba za Chamazi. Kwa nyumba ambazo ziko nje ya Chamazi service charge ni shilingi 50,000 pesa za Tanzania. Nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Anapatikana pale TikTok, zipo akaunti mbili, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Anapatikana pale Instagram, jina ni moja, Dalali Hakwea Hakwea. Zipo akaunti mbili pale Instagram zipo akaunti mbili, pale TikTok zipo akaunti mbili. Nenda channel YouTube zipo channel mbili, jina ni moja, Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii hapa mdau wangu, nyumba ya kisasa kabisa, mazingira ni mazuri kama unavyoona, mazingira ni mazuri kabisa, majirani wote majirani. Tunazunguka nyumba hii hapa, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani moja kwa moja kwa pati kuona mazingira ya nyumba jinsi ilivyo. Njoo kague nyumba, njoo fanye mazungumzo. Namba zetu za simu za Voda ni 0765 50 70 40. Airtel ni 0787 96 62 96. Tigo ni 0713 96 62 96. Nimetokea kule na nilikuwa mwanzo nilikuwa niko kule getini kule. Tumeshamaliza mazingira hayo, sasa twenze tu ndani moja kwa moja, tunaingilia upande wa jikoni, mlango wa wani huku. Bismillah, twenze. Hapa ni jikoni. Ujenzi wa jiko hapa bado unaendelea. Hapa ni jikoni, ujenzi wa jiko bado unaendelea. Hii hapa ni store. Kama unavyoona store ni hapo, ujenzi bado unaendelea. Bado kufunga makabati na vitu vinginevyo na tiles nini kama unavyoona mda wangu. Tukitoka hapa katika corridor hii, tukisimama moja kwa moja hapa tunaiona nyumba jinsi ilivyo ndani. Mazingira ni mazuri kabisa kama unavyoona. Hii corridor yetu ndefu kabisa, ambapo hapo nimetokea jikoni, hapa nakuja dining. Hii hapa ni dining kama unavyoona. Nikisimama hapa dining naiona corridor nikotoka kule, nikisimama hapa moja kwa moja katikati naiona sitting room. Sitting room ni hiyo hapo kubwa kabisa, sitting room moja nzuri kabisa mda wangu kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kiukweli. Kazi ni wewe tu kuja kukagua nyumba. Nyumba inapatikana Chamazi, ndipo inapopatikana nyumba hii. Nyumba inapatikana Chamazi, ambao ni mazingira mazuri kabisa. Unaweza ukasema Chamazi kwa Dumba, unaweza ukasema Chamazi kwa nani? Kwa Dumba ndio inapatikana. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa. Chumba cha kwanza ambao ni single. Chumba chetu cha pili ni hichi hapa. Kwenye corridor hii tunapita, ambao ni master. Chumba kikubwa kabisa hichi ambacho ni master mdau wangu. Kwa wastani nyumba ni nzuri, kwa thamani ya milioni 50 tu. Njoo kague nyumba, njoo upatane nyumba, uchukue nyumba yako. Tukiachana na hii master, kumbuka kuna ujenzi mdogo mdogo tu ambao umebakia. Tunatoka tunachukua chumba chetu cha pili hichi hapa ambao ni single vile, cha tatu, chumba cha tatu ambacho ni single kama unavyoona mdau wangu. Tukiachana na chumba cha tatu, toilet public ni hii hapa. Toilet public ni hii hapa. Almaarufu hapa ni kwa Mitema au kwa Dumba, kwa maamuzi ni ya kwako wewe mwenyewe. Nikisimama hapa kodo naiangalia hivi huku mwisho kabisa, kule ni kwa nimetokea mwanzo. Yaani hii nyumba iko katikati ya kwa Dumba na kwa Mitema. Yaani hayo ni majina maarufu kwa Chamazi, kwa Dumba au kwa Mitema. Kutoka kwenye lami ni mita 300 mpaka kwenye nyumba hii hapa. Bei ya nyumba nimeshataja shilingi milioni 55 pesa za Tanzania. Service charge nimeshataja ni shilingi 30,000. Utakavyokuja kupatana, kumbuka upatane vizuri kulinda maslahi ya mteja, ya dalali wako ambao ni dalali Hakwea Hakwea. Sina undugu na anayeuza, ndugu yangu ni anayenunua. Mimi nakulinda wewe. Njoo upatane vizuri. Kazi hiyo hapo. Kazi ni kwako tajiri yangu. Njoo patane nyumba hiyo hapo. Namba za simu nimeshataja, akaunti zinazopatikana za Hakwea zote nimeshataja. One love, napenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi. Nenda kanifollow katika akaunti yangu ya Instagram, TikTok pale channel YouTube, nenda ka subscribe. One love, goodbye. Naomba niwatakie mchana mwema. Nawapenda sana.